Mchungaji Joel alikuwa mwanafunzi katika chuo ambacho nilikuwa nafundisha mimi.
And I met him, and he decided he wanted to come to my church to see what my church was like.
Na mimi nilimkuta pale, akawa sasa amependa kuja kanisani ambako ninachunga.
So he attended for a few weeks, and then he told me that he wanted to join my church.
Na aliweka kusudio moyoni mwake kwa wiki kadhaa, alafu baadaye akaniambia kwamba anataka kuja kanisani kwetu.
But he told me that God had placed in his heart that he was coming back to Tanzania
Wakati aliponiambia sasa kwamba Mungu amemweka moyoni mzigo wa kurudi Tanzania
after he graduated,
baada ya kuhitimu kwamba atarudi Tanzania,
but that he wanted to spend time with us at our church to learn how we did the church.
lakini alitaka kuwa na muda wa kukaa kanisani kwetu ili ajifunze huduma.
So he would schedule with me times to come speak to our staff members. For over a year he did this.
Kwa hiyo akawa anakuja sasa, naweka ratiba na yeye ninapokuja kuzungumza na wafanyakazi wa kanisani pale.
And at first I didn't think much about how he was coming to the office.
Na mwanzoni sikuona sana, sikujali sana ile alipokuwa anakuja ofisini.
But he lived in a place that was probably 20 or 25 kilometers away from my church.
Lakini yeye alikuwa anaishi umbali kama wa kilomita 20 hadi 25 kutoka kanisani kwetu.
And one day I saw he was sweating when he came in to meet me.
Na siku moja nikamwona alipokuja ofisini kwangu anatoka jasho.
It gets very hot in Oklahoma.
Na kule kwetu Oklahoma, jimbo la Oklahoma huwa ni joto.
And I found out that he had gotten up very, very early in the morning.
Na nikagundua kwamba amekuja mapema sana asubuhi.
And there were times that he would walk to meet me.
Na kuna wakati inabidi atembee.
There were times he would catch a bus.
Na kuna wakati anapanda basi.
I think there were times he rode a bicycle.
Na nakumbuka pia kuna wakati alikuwa anaendesha baiskeli.
And in that traffic, it was not safe for him to ride a bicycle.
Na unajua kule kwetu kuendesha baiskeli kwa magari yalivyo sio salama sana.
But I began to realize that he had a heart for ministry and that he was really trying to soak in everything he could soak in.
Lakini nikagundua kwamba ana moyo mkuu sana kwa ajili ya huduma na anajitoa sana.
And so God started drawing our hearts together.
Na hivyo ndivyo ambavyo sasa mioyo yetu ikavutika, ikaunganika.
And as I thought about how much investment he had in trying to learn,
Na nilipofikiria kuhusu jinsi alivyojitoa kuwekeza kwa ajili ya kujifunza,
God moved in my heart and our church's heart to try to help him so that he would have some resources so that he would be able to stay and complete what he was doing.
Mungu akaweka moyoni mwangu na kwa kanisa letu kumwezesha ili aweze kukamilisha kile ambacho anafanya.
And I am so honored that you did that.
Na mimi najisikia kuheshimiwa sana kwamba tuliweza kufanya vile.
And there was a time where he needed some funds so that he could come back to Tanzania.
Na kuna wakati alikuwa anahitaji kiasi fulani cha fedha ili arudi Tanzania.
And this is the only time we had a conversation about money and what you needed.
Na hiki ndio kipindi pekee tu tuliweza kuzungumza kwa habari ya fedha alizokuwa anahitaji.
And he didn't come to me and ask me to write him a check.
Na hakuja kwangu kwamba nimwandikie cheki.
He asked if there was something he could do at our church that we could pay him for.
Na alichofanya kwamba alikuja kuniomba, je, kuna kazi yote anaweza kufanya kanisani ili niweze kupata, nikifanya niweze kupata kulipwa.
And this man was working on his doctorate of ministry degree at Oral Roberts University. His doctorate degree. Doctorate degree.
Okay. Na yeye sasa alikuwa anafanya kazi masomo ya udaktari katika chuo chetu cha Oral Roberts.
Doctorate degree. And he would come in the evenings and late at night.
Na huwa anakuja jioni na usiku.
And the only thing that we could offer him, because of the way the visa worked,
Na kitu pekee tulichoweza kumsaidia kwa sababu ya jinsi anavyojitoa
was to help clean the building for our church.
ilikuwa kumpatia kazi ya kusafisha jengo la kanisani kwetu.
And this man, who is a seasoned pastor,
Na huyu mtumishi wa Mungu ambaye mnajua ni mchungaji msimikwa,
cleaned our church, our toilets, vacuumed, swept floors, and did whatever was needed so that he could clean our building at night so that we could have church.
Alikuwa tayari kuweza kusafisha kanisa mpaka kule kwenye vyoo na kuweza kuhakikisha mazingira yako vizuri.
So I honor you for doing that.
Mimi nakuheshimu sana kwa unyenyekevu huo.
And I'll be honest with you, when he came and he wanted to learn about our church in America,
Na kweli niwe mkweli tu, alipokuja kutuambia kwamba anataka kuja kujifunza kanisani kwetu,
I wasn't sure that what we did in America was something that he really needed to learn because it's so different and you all already are so successful in praying and doing things so well.
sikuwa na hakika kama vile sisi tunavyofanya huduma ingemfaidi, kwa sababu sisi tuna namna yetu tunavyofanya huduma, na huku tunajua utaratibu, mko vizuri kwenye maombi na nini,
But he captured the heart of what we were doing,
lakini aliweza kukamata moyo wa kile ambacho tunakifanya
and then he translated that to how it would work in Tanzania.
na akaweza kubadilisha yale aliyojifunza kule aweke kwenye mazingira ya Tanzania.
And he came back and he planted a church in Dodoma after he graduated.
Na alirudi Tanzania akapanda kanisa zuri sana Dodoma,
And he started sending me reports.
na akaanza kututumia taarifa za maendeleo ya kanisa,
He started telling me that things were going well, that he had a building and some land.
na akaanza kuniambia mambo yanaenda vizuri, sasa amepata jengo na eneo la kanisa.
And then he had a time when he came back to graduation so he could walk for his graduation.
Kuna wakati akaja kwa ajili ya mahafali kule kwa ajili ya kumaliza masomo yake,
And he met with Pastor Ron and me.
akakutana na mimi pamoja na mchungaji Ron,
And we were just asking him how it was going. And it's not unusual for a pastor like this to come and ask us to help him build his building.
na tukamuuliza mambo yanaendaje, na alijua kwamba sio kawaida kwa mchungaji kama huyu kama angetuo akiomba msaada tumjengee.
We already had a kindred heart, and so we wanted to do something to try to help him as he was starting his work.
Kwa hiyo sisi wenyewe moyoni tayari tulikuwa na mzigo kwa sababu ya vile alivyojitoa kwamba tuweze kusaidia hiyo kazi ya Mungu.
But when we asked him what he would like,
Lakini tulipomuuliza yeye angependa kufanya nini tumsaidie,
he didn't ask for money.
hakutuomba pesa.
He asked that we would come do a conference in your country.
Akatuomba akasema, kama mnaweza kuja kutusaidia mfanye kongamano kama hili tulilo nalo leo Tanzania.
That meant a lot to me
Lile lilinigusa sana kipekee,
because it showed me that he thought it was more important to train pastors
kwa sababu ilinionyesha kwamba kwake yeye ni muhimu sana kuwafundisha wachungaji, kupata maarifa kwa wachungaji,
than it was for having me help him build his building.
kuliko kumsaidia yeye kumpa pesa ajenge jengo la kanisa lake.
And this is the fourth year that we have come to do a conference with him.
Na tangu wakati huo mpaka sasa, huu ni mwaka wa 4 tukija kufanya makongamano.
And God has built this partnership now,
Na Mungu ameujenga huu ubia wetu,
and he is doubling his building this year.
na yeye sasa Mungu amembariki kwa namna yake, jengo lile analipanua sasa liwe mara 2 mwaka huu.
Because we shared this story,
Kwa sababu nashirikisha hivi,
and there was a person in our church who has never even met him,
kuna mtu ambaye hajawahi kufahamiana naye kabisa kule kanisani kwetu,
who said that they wanted to do something for him in Tanzania.
ambaye aliguswa akasema nataka nifanye kitu kwa ajili yake huko Tanzania.
And now we are helping him build his building just through the testimony of how this came about.
Na leo tunaona kwamba kazi ile anashiriki kuifanya kwa sababu tu ya kusikia ushuhuda ambao tulimwambia kuhusu yeye.
Bwana asifiwe. We love you.
Thank you. Okay, no, that's fine. Bwana Yesu asifiwe. Lengo langu ilikuwa dogo tu kwamba yuko Mungu anayetenda miujiza. Saa nyingine umekosa imani tu, unahitaji kuchochea imani ili yale ambayo unajisikia Mungu anasema na wewe kufanya uyafanye, au yale ambayo unaona yana umuhimu kufanya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mimi nilikuwa nafanya vitu ambavyo nilikuwa najua kabisa kwamba lengo langu, kwamba kuwepo kwangu kule, ambaye mfadhili wangu mkubwa ni Mungu. Kwa hiyo sio kwamba nilikuwa omba omba, hapana. Umemsikia hapa? Nilikuwa si ombi ombi.
Sasa wakati mwingine sisi wachungaji tunaomba mpaka washirika wamekuwa kama ATM. Una shida, kurunguru. Nani amekuita? Huyo aliyekuita atakufadhili. Piga maombi. Nafanya kazi. Si unaona mimi nilikuwa nasema nipeni kazi, kwa sababu nilikuwa najua wanakuwaga na kazi. Nipeni kazi. Wakanipa kazi ya kufagia vyoo na madarasa na nasoma udaktari. Lakini nikirudi huku wanaona nimetoka Marekani, natembelea kwenye nini. Kumbe Mungu amenipitisha huko ili nisome nipate elimu. Sasa wewe hutaki shida. Unataka uwe na hela zote. Hutaki shida. Mimi nilipitia hayo. Mengine siwezi kueleza hapa. Lakini nilipitia nikijua nahitaji hii elimu, kwa sababu najua Mungu ataitumia kwa ajili ya ufalme wake. Sasa there's something they want to do to say bye-bye.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwalete mbele yenu kamati yetu ya maandalizi ya semina hii.
May I invite the committee?
Naomba karibuni hapa mbele.
Tufanye haraka kidogo ili wakimbie. Asante.
Ndugu zangu, watumishi wa Mungu, wachungaji, tulipenda
Dear pastors,
hao watumishi wa Mungu wametubariki sana.
this man of God has really blessed us.
Tumekula mikononi mwao
We have eaten from their hands
vyakula vya kimwili,
the good food, including physical food
lakini tumekula vyakula vya kiroho.
and spiritual food.
Umetufundisha sana,
You have really taught us so well.
na mafundisho yenu hatutayasahau katika maisha yetu.
And your teachings, we will never forget them.
Mungu awabariki sana sana sana.
God bless you.
Ninayesimama mimi hapa ni mwenyekiti wa kamati hii ya maandalizi,
I am the chairman of the committee.
lakini huyu ni katibu wangu,
My secretary,
anaitwa mchungaji na askofu Yotam.
Yotam, Pastor Yotam, Bishop Yotam,
Huyu anaitwa mchungaji Paulo Naman, lakini ni makamu wangu wa semina hii.
Paulo Naaman, Vice, my assistant,
Huyu anaitwa mchungaji Faustini wa kanisa la FPCT, ni mjumbe, lakini huyu ni katibu, ni mjumbe pia, anaitwa Katwe.
Faustin, FPCT, member, secretary is also.
Asante sana. Kwa hiyo wakati huu
And now
tunawapa chochote wahudumu wetu,
we will give them something.
na zawadi hii ya mchungaji kiongozi atatoa askofu mwenyeji.
And
Karibu sana baba askofu, Mungu akubariki sana. Jamani, naomba tusimame wakati zawadi linatolewa. Asante, naomba mkawapongeze. Asante sana. Lakini tulipenda tumzawadie mchungaji Justin. Sisi tulitaka tufiche, lakini yeye amewaonyesheni. Lakini tulitaka tumzawadie mchungaji Justin. Mungu akubariki sana kwa mafundisho mazuri, na zawadi hii atakabidhi baba yetu pale. Karibu askofu.
Makofi mengi sana kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Asante sana. Kwa hiyo Mungu awabariki mfikako, watumishi wa Mungu, mbarikiwe na Yesu.
Kuna zawadi nyingine ya nyongeza
There are other gifts
for the two pastors.
kwa ajili ya wachungaji wetu wawili.
Just so when they put these things on,
Pale watakapokuwa wakizivaa
they will remember Tanzania.
watakumbuka Tanzania.
Pastor, another bishop, kuna askofu mwingine atusaidie ku askofu.